Cha Yohana sura ile ya 15. Kitabu cha Yohana sura ile ya 15. Tutasoma mstari ule wa kwanza, mstari wa 14, mstari wa 15, wa 16, alafu tutaangalia hapo. Haleluya. Nilikuwa ninajaribu jioni ya leo kumwambia Bwana unataka umalizie na jambo gani? Lakini nikashangaa Bwana kaniambia endeleza lile nililokuwa na amenipa asubuhi. Endeleza lile ambalo nilikuwa nimekupa asubuhi. Kwa ninambariki Mungu sana. Haleluya. Sasa andika, marafiki ulionao ni wa namna gani? Marafiki ulionao ni marafiki wa namna gani? Jiulize swali mwenyewe tu hapo. Marafiki nilionao ni marafiki wa namna gani? Sasa tutakapojifunza neno la Mungu, wewe ndio utajipambanua sasa, baadaye utajibu hawa marafiki nilionao ni sawa ama si sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu ni kioo. Neno la Mungu ni nini? Ni kioo cha kujitazamia. Amina. Tuko tayari? Tuko tayari sasa? Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 14 mpaka wa 16, Biblia imeandika, ninyi, huyu ni Yesu anaongea na wanafunzi wake, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita marafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Alafu anasema mstari wa 16, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae nini? Matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mmuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haleluya. Sasa tunaangalia swali nasema, je, rafiki ulionao ni wa namna gani? Nimesema rafiki kwa sababu Biblia hapa imegusia juu ya rafiki. Rafiki ni neno la kimahusiano. Rafiki ni neno la kimahusiano. Tunaenda sawa? Rafiki ni neno la kimahusiano anayeweza kuhusiana mtu na mtu, familia na familia, jamii na jamii, taifa kwa taifa, kanisa na kanisa, mtumishi na mtumishi, mtakatifu na mtakatifu, ama mtu na mtu. Haleluya. Rafiki ni lugha ya kimahusiano. Si ni sawa? Sasa Yesu anafundisha hapa, anasema hivi, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Kwa hiyo kwa maana mengine Yesu amependezwa mpaka na wanafunzi wake. Sasa anaanza kuwaita sasa marafiki. Kwa sababu gani? Ameguswa na utendaji ambao ulikuwa unatendwa na wanafunzi wake, mpaka akafika mahali akashindwa apate lugha gani. Kwa mengine, kwa mahusiano waliokuwa nayo na jinsi wanavyomheshimu, akaamua kuwaita marafiki. Si ni sawa? Ni sawa, si sawa? Halafu anawaambia kwa sababu ya yale ninayowaamuru mkiyafanya. Anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yoyote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Alafu anasema si ninyi niliowachagua, ila ni nini? Ni mimi niliyowachagua. Ni sawa eh? Sasa na wewe unajua kweli Yesu kwa kupitia Mungu aliyekuwa ndani yake ndio aliyowachagua wale wanafunzi 12. Ni sawa eh? Lakini tunapoangalia juu ya marafiki, marafiki wanaweza wakawa na faida, marafiki wanaweza wakawa na hasara. Marafiki wanaweza wakawa na faida, marafiki wanaweza wakawa na nini? Na hasara. Na Biblia inasema mahali fulani kwenye Methali inasema hivi, ajipatiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wa moyo wake mwenyewe. Si ni sawa? Ajipatiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wa, hajasema marafiki ni wabaya, anasema ajipatiaye marafiki wengi. Kati ya wengi yamkini wengine si wazuri, Kwa hiyo wanaweza wakaleta maangamivu. Tunaenda sawa? Wanaweza kuleta nini? Maangamivu. Ndio maana Mungu anapomtakasa mtu, Mungu anapomwita mtu, Mungu anapomwokoa mtu, mtu huyo sasa anatakiwa atembee kwa ratiba ya nani? Ya Mungu, sawasawa na neno lake. Na kwa sababu hiyo Mungu anajua adui shetani hutumia mwanadamu kuharibu mwanadamu mwingine. Mungu hutumia mwanadamu kuwa majibu kwa mwanadamu mwingine. Tunaenda sawa? Na ikiwa ndivyo hivyo basi, Mungu anahitaji marafiki ulionao wawe ni marafiki ambao si marafiki wa kuja kukugeuka. Wawe ni marafiki ambao utakuwa na faida. Marafiki ambao hawataleta upinzani wakati Mungu akiwa na wewe. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Kwa sababu Biblia pia inatufundisha Yesu amechagua wanafunzi wake, lakini nafika mahali wanampendeza, wanafanya maagizo yote, akawaita rafiki. Agano la Kale kulikuwa pia Mungu anatufundisha juu ya Daudi na Jonathan, mtoto wa Sauli. Nao walishikamana kwa uongozi wa Mungu wakawa marafiki. Ijapokuwa baba yake Jonathan alikuwa anataka Daudi auawe, lakini mtoto wa adui akawa mtoto akawa rafiki wa Daudi. Kwa hiyo tunaona wakati ambapo adui anakutafuta kwa namna nyingine, Mungu anaweza akakupa rafiki wa kukuvusha. Tunaenda sawa? Unanisikiliza kitu naanza kusema? Wakati adui Sauli alikuwa adui wa nani? Wa Daudi. Sema Sauli alikuwa adui wa Daudi. Wakati Sauli akiwa adui wa Daudi, mtoto wake aliyemzaa anaitwa nani? Jonathan, akawa rafiki wa Daudi. Kwa hiyo Daudi asingeweza Mungu kutengeneza mlango huo, Daudi angeuawa na nani? Na Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme, Sauli alikuwa ni mtu mkubwa, lakini kilichomsaidia Daudi asife na mkono wa Sauli ni Jonathan. Kwa nini? Jonathan na Daudi alikuwa ni marafiki. Kwa hiyo wakati Daudi anatakiwa kuuawa na Sauli, Mungu akamtumia Jonathan kumpa siri, na kwa sababu waliaminiana kutoka kwenye moyo, wakampa siri, Daudi akapona kutokana na kifo hicho ambacho babake alikiandaa. Ndio maana hata niseme hivi, hata kama maadui zako walikuandalia kifo, yuko Jonathan ambaye atasimama pamoja na wewe, na wewe utakuwa mzima. Sema amina. Mungu ni wa ajabu sana. Wakati wewe unaandaliwa na maadui wengine, wakati unatembea vizuri, wakati unatembea vizuri na Mungu, nataka nikuhakikishe Mungu atakupa Jonathan wako. Haleluya. Kwa sababu ni mwaka wa kutolewa kwenye umaskini. Ni mwaka wa kutolewa kwenye nini? Na usifikiri maadui wataisha. Maadui hawatakukamata, lakini watakuwa wanakutengenezea issue, watakuwa wanakutengenezea mbinu. Wakati wanakutengenezea mbinu, Jonathan atachomolewa katikati yao, utapewa na Mungu ambaye hautakwamishwa. Sema amina kama unanielewa. Hautakwamishwa. Sema sitakwamishwa. Safari ya kutolewa kwenye maskini. Kwa sababu Mungu ameanzisha. Bwana Mungu akianzisha ni vurugu mechi. Unaweza ukasema nakwenda kumiliki nikiwa ninalala tu nyororo. Nataka nikwambie kwenye ulimwengu wa roho hawatakuweza, utalala nyororo. Katika ulimwengu wa mwili watajaribu kukuzuia, lakini Bwana anaambia Jonathan atakuwepo upande wa maadui zako. Oh! Sema amina kama unanielewa. Unanielewa kitu nasema? Mungu ana akili kuliko. Biblia inanifundisha, anasema dhambi inapoongezeka neema ya Mungu inazidi. Haisemi inaongezeka, inasema dhambi zinapoongezeka, mabaya yanapoongezeka, Biblia inaniambia na neema ya Mungu inazidi. Nataka nikwambie wakati ambapo maadui wanakusagia meno, neema ya Mungu inazidi juu yako. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu.
Ndio maana wakati Mungu alikuwa ananifundisha asubuhi, ananiambia waambie watoto wangu wajitenge na wasengenyaji. Ukigundua huyu mtu ni msengenyaji, jitenge naye, kwa sababu roho ya usengenyaji haitoki kwa Mungu, inatoka kwa adui. Na Mungu akupe akina Jonathan katika ulimwengu wa roho ambao utawatambua. Ngoja, Yesu sasa yuko hapo, amechagua wanafunzi 12, alafu wale wanafunzi 12 anatembea nao, alafu anawafurahia mpaka anasema siwaiti watumwa tena, bali ninyi nitawaita nani? Rafiki zangu. Aliwapataje? Swali la msingi, aliwapataje? Aliwapata kwa Mungu. Anasema Sumbe, eleza vizuri. Wakati watu wanaenda kulala, yeye alikuwa anapanda mlimani, anaenda kuumwa mbu usiku kucha, baba wa watu anaumwa usiku kucha. Kwani mlimani kuna hema huko? Alikuwa anapanda na hema Yesu? Alikuwa anapanda mwenyewe tu na kashuka kake, anajifunika tu. Umbu lilikuwa ndio wenyeji wake. Wanamng'ata, wanambia jamani, leo tumhurumie. Baridi nampiga, lakini anatafuta makusudi ya Mungu. Alafu asubuhi unaona wanaondoka, amepewa makusudi ya Mungu, anaenda tu, anafika mahali anamkuta bwana ushuru anaitwa Mathayo. Mathayo, vipi? Anasema hapa nashika hela hapa. Hapa ni mpango wa kwenda mbele kwa noti. Akamwambia sasa hizo noti ziache, kabidhi wanaohusika, wewe utakuwa nani? Nifuate, utakuwa mvuvi wa watu. Akaenda kwa kina Petro vile vile, akaenda kwa kina nani vile vile. Yesu baadaye anawaita hao watu aliochaguliwa na Mungu, anawaita marafiki. Aliwapata wapi? Aliwapata kwa Mungu. Alikaa na Mungu akawapata marafiki. Na kuombea neema jioni ya leo, utakapokuwa unalala, Mungu atakwambia huyu hatakusaliti, huyu ataenda na vizuri, huyu atakuinua, huyu atakuwa pamoja. Oh, hallelujah! Mungu atakupa marafiki ambao hawatageuka. Sema amina. Ngoja nikwambie, unakumbuka mtu mmoja naye katika Biblia Mungu alimuita rafiki? Unamkumbuka? Anaitwa nani? Anaitwa Ibrahim. Anaitwa nani ndugu zangu? Katika Mwanzo sura 20 na ngapi? 22. Wakati alipoambiwa mtoe mwanangu, mwanao wa pekee umpendaye nani? Isaka. Alipomtoa jamaa akajua hapa huyu mtu alikuwa anapima moyo wake, lakini hakukataza huyu mtoto, anataka kumchinja. Akamwambia, sauti katoka mbinguni, malaika akamwambia usimchinje mwanao, sasa nimetambua kwamba unanipenda. Natoka hapo Mungu akamuita Abraham kuwa ni rafiki wa nani? Wa Mungu. Kumbe marafiki wanatoka kwa nani? Marafiki wa kweli, watendakazi wa kweli. Ukikaa mwaka huu utaunganishwa na nani? Kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Nataka niende faster kidogo. Ninaeleweka? Kwa sababu Bwana alikuwa ananiambia watoto wangu wajitenge na roho za usengenyaji, wajitenge na makundi za watu, na roho za makundi. Sema roho za makundi. Na roho za nini? Kwa hiyo usiwe na mtu wa makundi, maana katikati ya makundi huwezi kujua nani mzuri na nani, bali na muda wa kukaa mbele za nani. Ukitoka kazini kwako, ukitoka kwenye shughuli zako, ukioga, umefanya na shughuli za nyumbani, pata nafasi, kaa chumbani kwako Bwana, maana ni muda wa kuandaliwa kutoka kwenye umaskini. Unapokaa kwenye chumba chako, unakwambia hivi, unapotulia Mungu anafurahi, maana unajitenga na makundi. Biblia inasema ajipatie marafiki wengi ni kwa uharibifu wa moyo wake. Haleluya. Nataka nikwambie nini? Makundi yameua huduma nyingi. Makundi mengi ya watu yamefanyaje? Yameua huduma. Makundi yameua wokovu wa watu. Makundi yameua wokovu wa watu wengi. Na ukishajiunganisha, shetani nilikwambia asubuhi ni mjanja. Biblia inaposema shetani hujigeuza kama malaika wa nani? Kwa nini ajigeuze kama hana target fulani, kama hana lengo fulani? Kwa hiyo anapojigeuza kuwa malaika wa nuru, maana yake anajigeuza ndani ya mtu. Mchawi siku zote, mzinzi siku zote, mwongo siku zote, mpunga pepo siku zote, ukikutana naye mjini ni mpole kama ua. Anakubembeleza, unashindwa hata kuondoka. Jamani, sina kupenda.
Jamani, jamani, si unaona mimi nimekuheshimu tu. Anaipembeleza ile roho yako izubae, izubae, izubae ili aikamate. Wachawi wote waliowapa watu sumu, wachawi wote waliowapa watu sumu hawapagi kuambia mimi ni mchawi leo nakuua. Anasema hivyo. Anakuja kama mtu mzuri, anakuja kama mtu mwema, bado anakuja ukuta kula hichi hichi tu jamani. Jamani, najua na wewe, najua wewe ni wa kwangu kabisa. Hichi hichi jamani, kumbe ndio unaagwa hapo. Mungu atusaidie. Shetani ni mwerevu. Ndio maana Mungu anatufundisha rafiki wa kweli anatoka kwa Mungu. Na ndio maana nikawaambia siku zote unapoishi 75% muamini mwanadamu, 100% muamini Mungu aliye hai. Ili mwanadamu atakapogeuka, mwanadamu atakapogeuka, mwanadamu atakapogeuka, usiharibiwe moyo wako, maana moyo wako 100% uko kwa nani? Kwa Mungu aliyekuokoa, kwa Mungu aliyekuita, kwa Mungu aliyekuponya. Kwa nini Sumbe anasema hivi? Kwa sababu wanadamu sio leo, kuanzia kwenye Agano la Kale, Agano Jipya, watu waligeuka. Na mtu akikugeuka uliomweka moyoni utaharibika. Mtu aliyegeuka, wewe hujaona watu wanageuka, wanavunja ndoa za watu? Hujawahi kuona? Ni rafiki, ni shoga, mnakula naye, mnapeana mpaka na nyama namna hii. Mimi nilionaga mtu mmoja, sijui nitoe mfano. Leo Mungu yupo. Haya ya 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 ya. Haya ya ya. Nikatoa mfano kwa mke wangu, naye simuoni hapa. Achana na mke wangu. Ngoja. Simama mzee wa kanisa nitoe mfano. Maana wewe ni mtumishi wa Mungu. Nimeona watu ambao wamependana wanaambizana siri ndani kwa, na hiyo ni nzuri maana imeandikwa kwenye Biblia, siwaiti nyinyi watumwa, ninyi ni rafiki. Na rafiki ni mtu ambaye anakuambia vitu vya moyo wake. Ndio maana Yesu anaambia ninyi si watumwa, ni rafiki, kwa sababu yake ni mnafanya naye waamuru. Na siwaiti tena watumwa kwa sababu yale anayechukua kwa Baba kwenye madhabahu, yale yenye siri ndio nawapasha ninyi. Ninyi ndio mnajua. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa rafiki kipenzi. Kwa hiyo rafiki kipenzi huwa saa nyingine wanakulana pamoja. Hebu ng'ata basi. Malizia basi. Wanapendana kama Daudi na Jonathan. Nimeona mtu mmoja anambia kila, yani ni marafiki tu, sio mke wake, sio mume wake. Sijui kama mnanipata. Rafiki tu, wameshibana. Yani sijui nieleze hivi. Unaona kang'ata mte. Usifikiri walikuwa wanafanya nini maigizo. Ni kweli kweli. Sasa wanavyopendana namna hii, siku moja limoja limeingiwa na shetani. Kumbe limoja limeingiwa na nani? Ameona ukarimu wa huyo mama, ameona ukarimu wa mwenzake, ameona ukarimu wa yule mwingine, wakampenda. Yaani akiingia utafikiri yeye ni wa familia, huyu naye akiingia utafikiri ni wa familia hiyo. Kumbe ni marafiki tu. Wakaacha kuombeana na kuangaliana wapi? Mbinguni. Siku moja kumbe mwenzake amegeuka, akamkamata mwenzake. Akienda kumbe huku anatembea na mume wake. Kumbe anaharibu ndoa ya mwenzake. Shaga, kumbe mke mwenzake. Shindwa. Sasa sikiliza, ndio maana marafiki Mungu asipounganisha mwisho wao unakujaga kuwa mauti. Angalia watu wanaowindana kutaka hata kuuana, watu wanaosingiziana hata kesi mahakamani. Asilimia kubwa ukifuatilia unakuta ilikuwa wako kitu na mtu ambaye amekusoma mko kitu kimoja, mliambizana siri, ni kama agano. Siku akigeuka inahitaji msaada wa Mungu. Usipopata msaada wa Mungu anakuharibu. Anaweza asikuue kibinadamu, lakini akakuharibia tabia zako, akakuchafua. Ndio maana Mungu anasema wajitenge na makundi ambayo hawana hakika na mimi. Kwa sababu gani? Naenda kuwatoa kwenye maskini. Sawa sawa.
Mungu, sikiliza bwana. Mungu anaposema anaenda kulitoa kanisa kwenye umaskini, maana yake hivi, hata kifo hakiwezi kuja mpaka Mungu atimize. Kifo bye bye, magonjwa bye bye, laana bye bye. Kwa nini Mungu ahusike na umaskini alafu kama anajua mimi siponi? Hiyo kitu haipo bwana. Hiyo kitu haipo. Sema amina. Sema amina kama unanipata. Haleluya. Ndiposa Bwana aliniambia maadui, ngoja nisome mstari. Tusome Zaburi maana dakika yangu zinaisha. Zaburi 28, alafu nikwambie jambo. Alafu nikwambie kwa nini Mungu hataki marafiki. Takwambia kipengele cha mwisho hapo. Zaburi 28. Hili linasaidia sana kwa mtu yeyote ukitaka kutembea na Mungu. Kwa nini watu walitembeaga vizuri na Mungu baadaye wakaharibiwa? Kwa nini? Ndio maana unakuta watu wengi wanachukia utumishi. Watu wengi wanachukia wokovu. Anamwona anaanza vizuri, anajaa roho, anaenda vizuri, baadaye unakuta ameharibika, anakuwa mbaya kuliko. Kwa nini? Makundi ya watu yameua watu huduma. Alafu nitakwambia kwa njia gani? Nitakwambia. Tusome Zaburi 28 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Nafikiri ndio mstari wetu wa mwisho ili tuende na muda vizuri. Lengo ni Mungu anachotaka ni wewe uelewe. Ukishaelewa basi sema amina. 28 mstari wa kwanza mpaka wa tatu nimefika. Inasema, Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi. Maana yake hataki anyamaze kwa ajili ya marafiki. Nisije nikafanana nao washukao shimoni. Washukao shimoni ni wapi? Ni kuzimu, si ndio? Ikiwa umeninyamalia, maana yake huyu mtu anasema hivi, umeninyamalia, umeninyamazia, nina uwezekano mkubwa kundi la watu la marafiki likanizunguka bila kujua, kumbe ni watu wa wapi? Wa kuzimu. Unamkumbuka ushuhuda wa mama mmoja hapa? Wakati wa asubuhi, kwa wale waliokuwepo asubuhi, anasema ni kama alifungagwa hakujua. Anakuja kanisani lakini mambo ya rohoni, macho ya rohoni haonagi. Yeye akilala ni kama gogo. Asubuhi likavingishwe, lipasuliwe tena watu wapate kuni. Kwa hiyo anapita kwenye mapito na familia yake. Lakini anampenda Mungu. Lakini kuna namna kitu kimemfunga. Anasema kwenye semina hii juzi, sijui juzi jana tulipoomba, anasema usiku wa jana kwa leo ameenda kulala, macho yake yamefunguka. Alafu anaona maadui, kitu ambacho ilikuwaga hakuna. Alafu anapewa maadui kuwajua. Alafu kwenye ulimwengu wa roho baada ya kuwajua, anaagizwa na sadaka ya kuja kutoa kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya ulinzi. Imagine kama macho yako yamefungwa, huwezi kupokea maagizo, huwezi kuona ulimwengu wako wa roho. Utauonaje umefungwa? Unampenda Yesu lakini ulimwengu wako wa roho umefungwa. Unasema sema vizuri Sumbe, na mimi nataka nikwambie vizuri mwana wa Mungu, roho yako imeokolewa na Mungu, imeletwa hapa. Nataka nikwambie sawa sawa. Biblia inaniambia hivi, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na mstari wa 18 anasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua kusudi la Mungu alilowaitia. Macho, sema macho ya moyo wangu yatiwe nuru nipate kujua kile ambacho Mungu ameniitia. Swali, kama macho yangu yako kwenye giza, utapata kujua kusudi la Mungu alilokuitia? Swali, kama macho yangu yametiwa giza, utapata kujua na kuwafahamu maadui wanaopambana na wewe? Kumbe Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, maana yake yako kwenye giza. Kwa hiyo yatiwe nuru, yakishatiwa nuru tu basi mtapata kujua, kuelewa, kutambua, kufahamu nini mapenzi ya Mungu kwa wito wako. Usipoelewa hutatambua nini wito wa Mungu juu yako. Na kama hutajua, kwa sababu yake macho yametiwa giza. Na kama ni hivyo, hutajua maadui wanaokuzunguka. Hutajua Mungu anawaza nini juu ya maisha yako. Hutajua mawazo ya Mungu ni nini kwa ajili ya familia yako. Hutajua nini Mungu alichoweka kwenye madhabahu yako. Mungu ameweka nini kwa watumishi ambaye amewaweka. Na kutokujua ni usiku wa giza, Waswahili walisema.
Ikiwa ni usiku wa giza, Biblia inarudi na inasema hivi, ukitembea na kipofu mtatumbukia wote shimo moja. Shetani anafurahi saa hiyo. Lakini angalia huyu mama, maombi yalipopita, mimi sijui shauku yake ilikuwa ni nini, lakini maombi yalipopita akafunguliwa macho ya rohoni. Unajua, ngoja nikwambie, alipofunguliwa macho ya rohoni, kitu cha kwanza alishuhudia hapa, asema hivi, akaona na maadui zake jinsi walivyomfunga, walivyomzingira, wanavyomtesa na watoto wake, miaka nenda rudi. Leo anafunguliwa macho, na baada ya kufunguliwa macho anasema, Mungu sasa nifanyeje? Fanya vita vya kiroho. Nafikiri amefanya vita vya kiroho. Baada ya muda Mungu anampa na maagizo, anamwambia hii itakoma kwa namna hii, peleka kwenye madhabahu yangu. Anaanza kupokea na maagizo, anaanza kujua na faida ya mwito wa familia yake, faida ya mwito wa ulinzi wa familia yake. Oh, mshangilie Bwana Baba, mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana dada yangu, ambaye inamaanisha hivi sana jioni ya leo, wakati nakuombea amani nyingi, nitakuombea na macho yako ya rohoni yaone waziwazi, yaone waziwazi. Mtu asikudanganye Bwana, lazima uelewe ulimwengu wako wa roho. Usipouelewa ulimwengu wako wa roho, utakaa kama mbumbumbu. Hata kama unaenda kanisani haitakusaidia. Hata kama unaambiwa fulani ni mchawi, hutaweza kupambana naye. Lakini ukifunguliwa macho ya roho, ukilala unaona anakuja, awe anakuja na bundi, awe anakuja kwa nyau, awe anakuja kwa mazingira. Ukiamka unamuelewa, na ukishamuelewa anakimbia mwenyewe, maana unatambua. Oh, haleluya, haleluya. Sema amina kama unanielewa. Mungu anatupenda Bwana. Shetani alifunika giza ili watu wa Mungu wasijue. Twende tuendelee mstari. Huu mstari unasemaje? Mstari wa pili tumefika eh? Nasema usije nikafanana washukao shimoni ikiwa umeninyamalia. Mstari wa pili. Ulisikia sauti ya dua yangu nikuombapo, nikiipanulia patakatifu pako mikono yangu. Unikokote usinikokote. Hebu sema usinikokote. Maneno mengine yanasema usiniburuze. Usinikokote pamoja na wasio haki. Sema usinikokote pamoja na wasio haki. Neno anaposema pamoja na wasio, maana yake ni kundi kubwa la watu. Usichangamane nalo. Wala pamoja na watenda nani? Maovu. Wawaambiao jirani zao maneno ya amani. Wawaambiao jirani zao maneno ya nani? Juu yake anasema ni watenda nani? Ni watenda maovu. Lakini wakirudi kwa wanadamu, wawaambiao jirani zao maneno ya nini? Ya amani. Lakini mioyoni mwao mna nini? Mna madhara. Unaona kitu kilichojificha? Sasa utakitambuaje? Mwambie jirani yako, utakitambuaje bwana? Leo utapewa macho ya rohoni. Mtu anapokukaribia utamuelewa kabla. Saa nyingine unaota usiku, alafu mazingira yanakubabaisha, lakini baadaye huyo mtu anapojitokeza, alafu Roho Mtakatifu anakuambia ilikuwa ni huyu. Unaambia Mungu, umemfunga goli kabla hajaja. Umeshamfunga goli kabla hajaja. Hana bahati. Hana bahati. Na inapofika mahali hapo, nataka nikwambie hivi, ndipo wachawi wanapokosa la kwao, maadui maagenti wanapokosa la kwao, uchumi wako utaendelea. Alafu wanaponena lolote libaya, Mungu anakupasha habari kabla halijatokea, na wapasha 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 habari. Sema amina. Na lazima hivi vitu ni haki yangu. Sema ni haki yangu kuvipata, maana anayenipa ni Bwana. Kama nafsi yako imerudishwa, kama ufahamu wako umerudishwa, kama furaha ya wokovu imerudishwa, na macho ya rohoni leo yanarudishwa. Na macho ya rohoni yanafanyaje? Yanarudi, yakirudishwa. Ndio maana mtumishi mmoja anaitwa Elisha, wako na mtumishi mwingine anaitwa sijui Gehazi. Alafu maadui wamewazunguka kwenye ule mlima. Bwana mdogo huku mtumishi wa Mungu anatetemeka, anasema tumekwisha, tumekwisha. Ambia nini na wewe fujo zako? Baba tumekwisha. Nimetoka hapa nje, tumezingirwa na jeshi baya lina silaha mbaya, na wakiachilia tu hapa sisi ni majivu. Elisha akamwambia pole pole.
Ambaye hivi vitu ndio vinakubabaisha saizi. Mimi nimevielewa tangu jioni hawajaja hapa. Mimi nimeshaelewa. Alafu akaomba simple tu, akamwambia Bwana, Baba, mfumbulie macho yake apate kuona. Mfumbulie macho yake apate kuona huyu jamaa. Maana umenipa yuko chini yangu. Fumbulie macho apate kuona jinsi ambao uko na nilini. Akafunguliwa macho. Alipofunguliwa macho akaona magari ya moto, malaika waliozungika walio wengi. Jamaa alipoona namna hii alipoona aliendelea kuwa na hofu. Kahofu kakachomoka, kwenda. Umeshindwa wewe hofu, kumbe unakuja na hofu hapa. Jamaa akaona wazi, akasema Elisha, niko na wewe hapa. Hawa kumbe wanazubaa. Na mimi nataka nikwambie vitu ninavyoviona hapa, Mungu ataachilia kwako. Mungu ataachilia kwako. Mungu ataachilia kwako. Ngoja nikwambie, Biblia inaposema hivi, unanipa dakika mbili. Biblia inaposema hivi katika Kumbukumbu la Torati 29 na ule mstari wa mwisho 29 inasema hivi, mambo ya sirini ni ya Bwana Mungu wetu, yakifunuliwa, hebu sema yakifunuliwa, yanakuwa mali yetu na watoto wetu hata milele. Ni sawa? Anamaanisha nini? Nikuulize ile swali. Anamaanisha nini? Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu, lakini yakifunuliwa kwetu, nakwambia hata kama wanataka kukua kesho, swali liko hivi, macho yako yanaona? Ukishaona mwana wa Mungu, hata kama wanakuambia wanakufa kesho, haufi, unageuza kwao. Unawaambia hiyo mauti mlitaka ije saa ngapi? Saa 6:15. Wapi? Hapo French Corner. Aha. Ule muda ndio mmepanga mapepo hapo. Alafu ndio mmenuizia, ndio mimi nakufa. Maadamu umeona katika roho haufi, wao ndio wanaangamia. Kwa nini? Chochote ambacho Mungu anakifunua kwako, Mungu anakuambia sasa nimekumilikisha. Na ukimilikishwa unafanya nao vita kinyume. Na ukifanya nao vita kinyume, ushindi lazima uwe kwako. Sema amina. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi jipeni moyo mtaushinda ulimwengu. Sema amina kama unanielewa. Sasa wacha nimalizie swali ambalo nilikuwa nimekuambia. Linasema hivi, Bwana akanifundisha akaniambia hivi, unapokuwa na marafiki wengi ambao Mungu hajawaruhusu kwenye moyo wako, wengine ni kama matarishi. Nakumbuka zamani lugha inaitwa tarishi, messenger, mjumbe. Unapomwambia saa ingine hajakombolewa moyo wake, moyo wake una connection na nguvu za adui, awe anajua au hajui. Kwa nini? Inategemea asili alikotokea kwao. Ndio maana unakuta wengine hapa anaopepeta mdomo ni mbea, hujawahi kuona. Kama hajasema umbea hatulii. Kwa nini? Asili ya mkini hizo zinamfuatilia. Sasa unapokuwa na marafiki wa namna hii, alafu Mungu amekupa maono, alafu umeanzisha mradi, alafu unafanya jambo fulani, alafu wewe unawaambia haraka haraka, pa, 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 unajua Mungu ameenda kufanya hivi, Mungu anaenda kuniinua cheo, Mungu anaenda kufanya hivi. Umejuaje? Nimeambiwa kule wizarani. Kuna mtu wangu wizarani ameniambia naenda kuinuliwa cheo. Kwa hiyo najiandaa, nakwambia wewe shoga yangu, nakwambia wewe ndugu yangu, nakwambia kwa sababu naomba pamoja. Mungu anambia nilikuunganisha naye. Kwa hiyo huyu messenger, huyu tarishi, huyu mpeleka barua huyu ataondoka. Ile roho itamsukuma moja kwa moja, anaenda kwa maagenti ambao wao wanashukaka kuzimu. Bila yeye kujijua, anaenda kulielezea jambo lako. Anapolielezea jambo lako, alafu wao wanaondoka, wanasema jina lake nani? Huyu anayetaka kupandishwa cheo si fulani. Haya, hivi anaitwa nani? Fulani, wanaandika jina. Wao usiku wanashuka kuzimu. Wakienda wanaenda na jina lako, wanaenda kufunga nafasi yako. Wanaenda kufunga cheo chako. Wanaenda kufunga kanisa lako. Wanaenda kufunga maombi yako. Maana hutulii. Maagenti wamejuaje? Si mdomo wako. Wakikufunga na kuambia una ahadi ya Mungu lakini haitokei. Tatizo liko wapi? Makundi ya marafiki. Usiamini kila mtu ndugu yangu. Si kwa sababu wanadamu ni wabaya. Aliye mbaya ni shetani ambaye anajigeuza, anakuta moyo ambao bado hujaamua kujitegemea, Mwangalia Mungu, anauingia huo moyo, anaanza kuutumikisha kupata taarifa za watu wengine wa Mungu kupitia yeye. Sijui kama naeleweka kitu nasema. Ninaeleweka kitu nasema. Hao wameua huduma za watu nyingi. Ndio maana kanisa hili watu hawezi kujua mpaka wawepo watu ambao bado hawajakombolewa. Wanapoingia ndani ya kanisa wanajua mahubiri yetu nahubiri nini, nimeongea nini, nimeombea nini, alafu ghafla unakuta wanavutwa kama sumaku. Wanaenda kwa maagenti. Yaani asipoenda hawezi kukohoa. Mpaka aende hapo akohoe. Akifika hapo ataelezea A to Z. Na Sumbe leo alikuwa amevaaje? Alikuwa anasemaje? Miujiza, ala, Huku roho zao zinawaka moto. Wapi? Anachukua hilo jina, anachukua nayo mafundisho, anafanya anachofanya, wanapeleka kuzimu, wanakufungia. Kama huna agano lililo zuri, kesho kutwa unaona unapinduka. Tatizo marafiki. Ndio maana sijui niliongea juzi, Bwana ananiambia, anafungua macho ananiambia anaangalia huyu, nikamwona mtu ambaye anatumishi ndani yake. Baadhi ya watu wanamfuata, wanamueleza kwa nia nzuri tu, leo tumefundishwa hivi, tumemuona Mungu. Na kwengine anasikiliza mafundisho kwenye radio, anachukua baadhi ya notes, anaongeza na za kwake, alafu anasimama naye mahali anafundisha, alafu akitoka huko amejiunganisha kitu kibaya, alafu ananena, anaweka haya mafundisho yangu chini, anayakanyagia, anasema kama nilivyokanyagia Sumbe asisikike tena. Alafu natawanya watu, natangaza roho ya ufu na mapoza juu ya hilo kanisa. Niliposhtuka kwenye maono, Mungu ananiambia ndivyo anavyonena. Nikamwambia huyu ama tu shetani amevaa picha, asema ni huyu huyu ameshageuka, ameacha njia yangu, ndio anakunenea mabaya. Kwa nini wewe usikike? Pepe pepe akanena mabaya. Nikamwambia Mungu ameshanena, wewe unanisaidiaje? Wewe unasemaje? Bwana ananiambia hii ni kazi ndogo, na wewe simama, sema 1 2 3, alafu nyuma geuka kibi, kisha sema amina. Maji umeshayavulia nguo mwenyewe, utayaoga mwenyewe. Ukianzisha neno juu ya Vuka Yordani litakurudia mwenyewe. Ukianzisha neno juu ya mauti, mauti itakufuata mwenyewe. Sema amina. Kwa nini hawajui agano? Agano ni kitu kingine bwana. Watu wengi wanakwenda kwa kufia kwenye agano, na wengi wanaenda kuinuliwa kwenye agano. Ukikaa vibaya mtu mwenye agano utafia. Ukikaa vizuri kwa mtu mwenye agano utainuliwa. Kwa nini? Sema vizuri Sumbe. Biblia inaniambia juu ya mzee Abraham kwenye Mwanzo sura ya 12. Sio Sumbe amesema, ni Mungu amesema kwa Abraham. Anasema hivi, Abraham nitakubariki, na atakaye kubariki nitafanyaje? Tambariki. Atakaye kulaani mwanangu atafanyaje? Atalaaniwa. Sasa nimepewa agano kwa ajili ya kukomboa roho za watu. Nimepewa agano kwa ajili ya kujenga na si kubomoa. Mtu yeyote anayekuja kubomoa anabomolewa mwenyewe, anayekuja kuinuliwa anainuliwa. Sema amina Bwana. Simama tumshangilie Yesu kwa makofi. Simama tumshangilie Yesu kwa makofi. Simama tumshangilie Yesu kwa makofi. Mpe Yesu tukufu kwa makofi. Baba, nakushukuru sana. Baba, wewe ni mwema sana. Hata hayo umeyanena watoto wako na kanisa lako na watumishi wako wamesikia. Wengine wanasikia live tukiwa hapa na wengine wanasikia kwa njia ya radio. Bwana, hili ni neno lako. Na najua nao watumishi wengi katika nchi hii ambao wengine bado hawana hata majina, hawafahamiki. Wengine wako chini ya mti, wengine wako kwenye vyumba vya nyumba vyao, lakini wewe umewapa maagizo nao wanasikia. Bwana, wainue sana Mungu.
Na wengine walioacha njia Bwana wanahangaika kuangusha watumishi wako na watakatifu wako ili waaibike. Lakini asante Bwana, kuanzia sasa wamesikia, wataharibikiwa wao. Kwa kuwa wewe unalipenda, umelizaa kanisa kwa damu yako. Nakubariki Mungu. Nakubariki Yesu. Asante kwa saa hii, kwa sababu hili ni kanisa lako, umelileta kwa pamoja. Nasi tumeimba wimbo huu kwa kunukuu yale ambayo wewe uliyatenda kwa watumishi wako waliopita katika kitabu cha Mwanzo, jinsi ambavyo ulikutana na Yakobo na ukambariki. Na siku zote 7 na leo ni siku ya 8, umekuwa ukinena na kanisa lako na ukisema ya kwamba unakwenda kulitoa katika umaskini, maana wewe ni Mungu uliye tajiri ya vitu vyote. Unakwenda kusababisha fursa, unakwenda kutenda mambo makuu. Na kwa sababu hiyo Bwana, ninaomba tangu sasa, angalia mikono ya watoto wako, angalia mioyo yao inayowakilisha mikono yao waliinua mbele zako kwa nafasi yao. Ninajua unapopita kuwabariki, kuwatoa kwenye maskini, unaangalia eneo pana, kila mtu ambaye ulimkusudia. Wengine ni watumishi kwenye madhabahu, wengine makanisa ambayo uliwakusudia yasonge mbele, yapanuliwe, yajengwe, watu waje. Baba, utapanua kila moja, utaondoa maskini kwenye makanisa, utaondoa kwenye wito wao, na kila mapoza ambayo walinenewa watoto wako, watumishi wako, ndoa zao, maisha yao, unakwenda kuondoa Bwana. Na kwa sababu hiyo tangu sasa umesema na ishara za siku hizi Bwana utafanya miujiza ya ishara. Ninaomba katika jina la Yesu, ninaomba amani nyingi ili unapopita kwenye mioyo ya watoto wako, maana Mungu wametii yale uliyowaagiza. Ndio maana walikuja na sadaka ya kukushukuru kwa yale ambayo wamefanya kwa siku zote 8. Na kwa sababu leo ni siku ya 8, ni siku ya ukamilifu. Umesema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wa neno. Na kwa sababu wamelisikia neno lako na makusudi yako, e Bwana, ninaomba sasa achilia ile amani yako Kristo ambayo inadhibitika kwamba uko pamoja nao. Umesema amani yangu na waachieni, amani yangu na wapa, nitoavyo mimi si kama ulimwengu. Naomba Bwana amani nyingi kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia amani nyingi juu yako, na achilia amani nyingi, amani tokayo kwa Kristo, amani tokayo kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Na achilia hiyo amani katika jina la Yesu, na nakufungulia na baraka, na baraka, zile baraka za gizani zilikofichwa, zile baraka za gizani zilikofichwa, ambaye adui alizificha miaka nenda rudi, alizificha miaka nenda rudi, alizificha kabla wazazi wako hawajazaliwa, alizificha kabla baba yako hajazaliwa, kabla mama yako hajazaliwa, kabla huduma yako haijazaliwa. Zile baraka ambazo shetani alizificha kwa ajili ya watoto wa Mungu, kwa ajili yako akazificha, watu wakaishi katika maisha magumu, wakaishi katika maisha ya taabu. Bwana, nazifungulia zile baraka kwa mamlaka ulionipa, na wafungulia zile baraka, baraka zilizofichwa gizani na adui shetani. Nami nakuamuru shetani, sawa sawa na kitabu cha Methali sura ya 6 na ule mstari wa 30, watu hawamdharau mwivi ikiwa ameiba na kujishibisha, lakini akikamatika, akibadilika, atalipa mara 7. Nami nakuamuru shetani, ulificha hazina za watoto wa Mungu gizani, ukazificha karama zao, vipawa vyao, huduma zao, familia zao, ndoa zao. Na kuamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, achilia, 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 achilia baraka za wana wa Mungu, achilia baraka za watu wa Mungu, achilia njia zao, achilia amani yao, achilia hatua zao, achilia fursa zao, achilia huduma zao, achilia madhabahu yao, achilia kazi zao, achilia, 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 achilia. Kama rabashaka walikamata baraka zao. Ndio maana walikamata hata Agano la Kale, walikamata baraka za mchungaji Koreshi Masihi, walikamata baraka za Lazaro aliyokaa kwa yule tajiri, akakamatwa baraka zake mpaka akafa. Natamka baraka zilizofichwa gizani na shetani, leo nazifungulia kwako, leo nazifungulia kwako, leo nazifungulia kwako. Hizo baraka Bwana nazifungulia kwako, hizo fursa nazifungulia kwako, hizo kazi nazifungulia kwako, hayo mashamba nayafungulia kwako, hizo pesa nazifungulia kwako. Huo maskini ukuachilie kabisa kwa jina la Yesu Kristo.
Kamarabashaka kamarabolota. Nasikia hazina za gizani zilikofichwa, kumbe shetani ameficha. Naona wengine hazina zao zimenenewa zikafichwa kwenye vilindi baharini, kwenye maziwa, kwenye jangwa, wametamkiwa jangwa zikakaa huko. Naziita hizo baraka zikujilie, naita hizo baraka, na naita hizo baraka. Wewe nyoka uliozikalia hizo baraka, ziachilie, ziachilie, ziachilie. Wewe jini, mapepo, mahaba, achilia, achilia hizo baraka, hiyo ndoa, achilia Bwana, achilia kwa jina la Yesu. Kuna kitu kinapita, kuna kitu kinapita kwa utukufu wa Mungu, kuashiria baraka za watu zilizokamatiwa zinaachiliwa. Unamkumbuka huyo baba anasema mtoto wake ameenda shule, lakini unakuja kukuta anasema mimi sikuwa shuleni, mimi sikuwepo shuleni. Anasema nilisomaga darasa la kwanza sijui na la pili, madarasa mengine mimi sikusoma, sikuwepo. Sijui kama unaelewa hiyo lugha. Kama alikuwa mtoto hayupo, maana yake katika ulimwengu wa roho alifichwa mahali. Na mimi nataka kuambia nafsi zao zimerudishwa, lakini nadai juu ya baraka. Nadai juu ya baraka. Ndio maana ngoja nikwambie pole pole, pole pole, kama umekuja hapa nisikilize neno la Bwana. Sikiliza Bwana. Wana wa Israeli nafsi zao, maisha yao walikuwa yako huru. Mungu akamwambia toka. Alafu akamwambia Farao tunatoka. Farao akamwambia nendeni. Nendeni, nendeni, nendeni. Lakini akamwambia hivi, nendeni muache mali zenu. Nendeni muache ng'ombe zenu. Nendeni muache mashamba yenu. Nendeni niacheni biashara zenu na pesa zenu. Akamwambia hatujui huko tunakokwenda, Mungu atatuambia tupende na nini, tumtumikie kwa kitu gani. Kama ramasanda ola bashaka. Sijui kama unanielewa. Sikiliza, mtumishi Musa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu walitaka tu waachiwe huru, akakataa. Akasema huru waachiwa bila vitu vyetu, bila mali zetu, bila nyota zetu. Hapana. Hapana. Akakataa. Na mimi nataka nikwambie hivi, najua nyota yako imefunguliwa, najua wokovu umefunguliwa, najua amani imerudi, lakini narejesha baraka zako, hazina zako zilikofungiwa gizani. Watu waliofungiwa gizani, nasema achilia. Wewe Farao, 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 achilia, achilia hazina za gizani, hazina za gizani, hazina za gizani. Wewe Farao, wewe Farao, wewe Farao, wewe Farao, wewe Farao, achilia hazina za gizani, hazina za gizani, achilia hazina za gizani. Fire, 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 fire. Unaona wameshikilia. Na mimi nakutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu, mahali ulikowekwa, iwe kwenye mapango, iwe kwenye miti, mahali ulikowekwa, iwe baharini, na amua kwa jina la Yesu, achilia hazina, hazina, hazina zao, hazina, utajiri wao, baraka zao, mali zao, achilia. Farao, roho ya Farao, roho ya Lucifer, roho ya Shetani, roho ya kuzimu, achilia, achilia. Fire, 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 fire. Yes, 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 yes. Achilia, achilia kwenye makaburi, achilia kwenye makaburi, achilia. Naona mtu aliyewekwa pembeni mwa kaburi, naona mtu aliyewekwa kaburi, kaburi limechimbwa, yuko hapo pembeni. Alafu naona vitu vyake alivyovinenewa vimefukiwa hivyo visitoke. Bwana ananiambia amuru hazina za gizani zitoke. Hazina za gizani zinatoka. Hazina za gizani zinatoka. Yes, zinatoka. Yes, zinatoka. Yes, zinatoka. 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 Yes, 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 yes. Hii ni jioni ya ajabu. Hii ni jioni ya ajabu. Maana wanatoka. Maana unatoka. Maana unatoka. Wewe hujajua mwanadamu, kwa sababu umezaliwa ukakuta mambo yako hivyo. Lakini nataka nikwambie hazina zako, hata kama mababu zako walizichukua, hata akina Mangi walizichukua hazina zako, akina Mangi walizichukua, watemi walizichukua hazina zako, nazirudisha Kwa mamlaka ya jina la Come out. Come out. Lotamasaka. Kama rabashaka. Kama rabashika. Kama ilichukuliwa na mizimu, linaachilia. Haijalishi Bwana, haijalishi watoto wako walichukuliwa na nani. Na kuambia kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nimepewa mamlaka juu ya anga. Hata wakiwa angani na watungua, wakiwa chini ya bahari na watungua, wakiwa kuzimu na waamuru, waachilie. Achilia hazina, achilia hazina. Farao na majeshi yako, achilia hazina kwa jina la Yesu Kristo. Ita hazina zako, ita mahali ziko, ita, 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 ita hazina za huduma yako, hazina za utumishi wako, hazina waliokunyang'anya, waliokunenea mabaya, mapoza yaondoke, hazina zifunguliwe mahali walikozificha, zifunguliwe Bwana, zifunguliwe wana wa Mungu, zinafunguliwa Bwana, zinafunguliwa. Naona unajitenganisha na mizimu, naona mizimu inaondoka, ninaona nguvu inakuja kama upepo, kama upepo, kama upepo, kama upepo, kama upepo. Ukienda kasi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unakatisha, unatenganisha, unawatenganisha na baraka zenu. Kama rabasha, kama rabasha. Kila aliyezitamka kinyume anazirudisha, anazirudisha, anazirudisha. Leo ni final, leo ni finali, leo ni mwisho mwanzo, leo ni mwanzo mwisho kwa jina la Yesu. Leo ni mwanzo mwisho. Nasema leo mwanzo mwisho, leo mwanzo mwisho. Bwana jitukuze, Bwana Yesu jitukuze, Bwana wa majeshi jitukuze, kwa kila moja, kwa kila moja, kwa kila nafsi, kwa kila mtu. Kama raba, kama raba. Sikiliza wengine, sikiliza, sikiliza. Wengine wamezikanyagia kwenye miguu, alafu ndio maana unakuta miguu yako kila wakati inapata shida. Wamezikamatia kwenye miguu, wamezikamatia kwenye miguu, wamezikanyagia kwenye miguu. Fanya miguu yako namna, fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu. Achilia hiyo hazina, achilia hizo hazina mahali mlikozikanyaga, mahali mlizozikanyaga, mahali mlizozikanyaga. Achilia hiyo miguu, achilia hiyo miguu. Wewe Farao, wewe Farao, wewe mchawi, wewe mchawi, wewe mchawi, wewe mganga, achilia, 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 achilia. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Bwana aliposema ninakibariki kizazi cha kwanza mpaka cha nne wanipendao, na wale wengine wanalaaniwa kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Hata kama kwenu wamelaaniwa, leo natamka baraka. Hata kama kwenu kwa wenu umelaaniwa, leo natamka baraka. Hata kama kwenu walikataliwa, leo nakutamkia maisha marefu. Leo nakutamkia uwe juu. Leo nakutamkia uwe juu. Leo kawe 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 juu. In the mighty name of Jesus. Chochote wamekutamkia uzao wako, wamekutamkia tumbo lako, hautakufa bila watoto. Nasema hautakufa bila watoto. Na mimi nasema mwambie Farao aondoke kwenye tumbo lako, aondoke kwenye watoto wako, mwambie aondoke. Na kutangazia ni mwaka wa kutoka, ni mwaka wa kutoka, si kwenye maskini tu, na kwenye baraka, na kwenye watoto, na kwenye uzao, na kwenye uchumi. Waachilie wewe Farao, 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 achilia uzao, achilia uzao, achilia uzao, achilia uzao, achilia ufao. Wewe Farao, wewe Farao, wewe Farao, achilia, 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 achilia. Nafuta haya maneno.
Waliosema ni kizazi kilicholaaniwa, waliosema ni kizazi ambacho hakitakuwa na kitu, waliosema ni kanisa ambalo hakuna kitu, waliosema ni kanisa la uongo, waliosema ni kanisa linalodanganya. Nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno ya Freemason, nafuta hayo maneno ya mauti, nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno ya mapoza, nafuta hayo maneno kwa jina la Yesu. Wow, Bwana ananiambia shetani amelikamata Tanzania, kanisa la Tanzania. Wanaona bora roho yako iokoke na uende mbinguni, wakaacha kuwa maskini. Bwana kaniambia kataa roho ya maskini. Nafuta haya maneno. Waliosema ni kizazi kilicholaaniwa, waliosema ni kizazi ambacho hakitakuwa na kitu, waliosema ni kanisa ambalo hakuna kitu, waliosema ni kanisa la uongo, waliosema ni kanisa linalodanganya. Nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno ya Freemason, nafuta hayo maneno ya mauti, nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno ya mapoza, nafuta hayo maneno kwa jina la Yesu. Wow, Bwana ananiambia shetani amelikamata Tanzania, kanisa la Tanzania. Wanaona bora roho yako iokoke na uende mbinguni, wakaacha kuwa maskini. Bwana kaniambia kataa roho ya maskini, maana na watoka kwenye maskini. Unajua ninapoomba hapa, kila mtumishi yote Arusha, iwe Dar es Salaam, mahali popote alikokandamizwa, nimepewa mamlaka juu ya anga Bwana, nimepewa mamlaka hata juu ya kuzimu Bwana. Ninaamuru watumishi waachiliwe, naamuru makanisa yaachiliwe, naamuru baraka ziachiliwe. Ninaamuru Bwana, ninaamuru Bwana, ninaamuru Bwana. Wakikaa kwenye anga, vikao vyao nabadilisha, na viharibu, na viangamiza, vitoweke kwa kanisa la Tanzania, vitoweke kwa watakatifu wa Tanzania, vitoweke, vitoweke. Umasikini ondoka, umasikini ondoka, laana ondoka, uovu ondoka, kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya tofauti. Kila mtu aliyeficha hazina zako gizani, nimezifungua kwa jina la Yesu. Iwe ni hazina za uzao, nimezifungua kwa jina la Yesu. Ziwe ni hazina za kazi, nimezifungua kwa jina la Yesu. Mwite huyo anayetoka, huyo anayetoka niitie. Niitie. Maana nataka kutoka na Bwana alisema na mimi. Njoo, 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 njoo. Najua nawahi kazini, lakini njoo my friend. Kama rababashi. Wakati anasogea, ngoja niseme na mtu aliyoko. Sikiliza mami. Sikiliza. Sikiliza. Njoo, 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 njoo. Kuna kitu kinazunguka ndani yangu, alafu naambia mwambie huyu. Sikiliza. Utumishi ulifanya vizuri kwenye kanisa fulani. Mimi sitaki kulitaja. Utumishi ulifanya vizuri kwenye kanisa fulani. Ulikuwa unajitolea kutoka asubuhi mpaka jioni. Umejitoa kutoka kwenye roho yako, unafanya utumishi. Wakati yule mtu aliyeacha hiyo njia alipoona moyo wa namna hii, akaanza kukuombea kinyume. Akaanza kukuombea kinyume. Na wewe ulipoanza kugundua mtu huyu ananiombea kinyume, Roho Mtakatifu akaanza kukukataza usiende kwenye hiyo huduma, usiende kwenye hiyo huduma. Maana wakati mwingine ilikuwa mwache afanye mpaka usiku, alafu hata hajui utaenda wapi, hajui utaendaje nyumbani, na wakati huna hata hela. Sijui kama naeleweka kitu nasema. Na unaeleweka kitu nasema hapa? Kuna kitu unaelewa kitu kinachopita hapa? Sasa nisikilize. Sasa simama nikuambie mambo yako. Wewe simama Bwana. Ninawaambia kila mtu atatoka mwaka huu. Kila mtu atatoka Bwana. Ndipo watu watakuja kujua watu hao wana kitu cha ajabu. Watakuja kujua kanisa la Kristo sio kitu cha kuchezea. Sasa nisikilize. Nisikilize vizuri. Hiyo ni wewe unasema nitakulipua sekunde mbili tu, ngoja. Ngoja. Kwa jina la Yesu. Sikiliza. Ulitumika kwenye ile kanisa vizuri na ulijitolea na wakakupenda. Lakini wakati wanakupenda ulifanya kazi ukajidhabihu mpaka saa nyingine usiku. Na inapofika usiku, alafu ili ujue kuna kitu kilikuwa inaendelea, alafu wanakuacha hata ujue unaendaje nyumbani.
Ndio.
Wanakuacha iwe ni saa 4 usiku, saa 5, na ni mtoto wa kike, wanamwacha. Kwa nini? Kwa kuwa moyo wake ulikuwa ni mzuri. Nisikilize, kwa kuwa moyo wake ulikuwa ni mzuri, kwa hiyo wakashindwa watamkamataje. Kwa hiyo wakaanza kumtafutia maudhi. Sema maudhi. Wakaanza kumtafutia maudhi. Kwa hiyo inafika saa 4 usiku wanamwambia utajijua. Na hilo kanisa lina pesa nyingi. Hawajashindwa kulipa hata 2000 ya tax au 5000, lakini wanamwacha. Lengo ni tutamkamataje. Kwa hiyo ili tumkamate lazima ajisikie vibaya. Kwa hiyo akawa anamwacha anatembea usiku usiku mwenyewe. Kwa hiyo akawa anaenda kwa nada, na kweli hana hata shilingi. Lakini kesho yake naye anajitoa hivyo hivyo, wanamwacha. Iwe mvua inanyesha, wanamwacha. Sasa mwishoni roho akakuzuia usiende. Ni sawa si sawa? Walipoacha kuzuia wakajua umeshaumia. Walipojua umeumia wakakuunganisha na madhabahu yao, wakaanza kuita nafsi yako. Walipoita nafsi yako, waliposikia unaolewa, Bwana ananiambia hivi, yule Bwana akasimama akasema, nilimmiliki, nilikaa naye, na sasa amegeuka kama Mungu wangu aishivyo. Kumbe anajiapisha kwa mizimu. Akasema Neema hatatoka, na hata akiolewa, akifanya sana bidii akaolewa, natangaza mapoza, mapoza, natangaza ufu, ufu, maana yake kifo, ufu kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lake, kwenye tumbo lake. Wametangaza ufu, na mimi nimepewa mamlaka tangu sasa naenda kutangaza baraka. Natangaza baraka kama rabashaka, na itajulikana nani amepewa mamlaka. Sema amina kama unanielewa. Simama, simama. Na kupitia huyu kila mtu aliyetangaziwa ufu wa ndoa yake, ufu wa uzao wake, anapofunguliwa huyu wanafunguliwa na wengine. Anapofunguliwa huyu anafunguliwa na wengine. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu Kristo. Ufu, come out, come out, come out, come out. Ufu nenda, ufu nenda, ufu nenda, ufu nenda, mauti ondoka. Natangaza baraka juu yako na uzao wako kuanzia sasa. Jesus name. Amen. Wamama wazae kuliko walivyofikiri. Waliozuiliwa uzao wazae. Kuna mtu alikuwa hapa, mlete huyo, mlete. Kata ule, sikiliza. Sikiliza rafiki yangu. Bwana ananiambia hivi, kuna mambo anataka aongee na wewe. Unanisikiliza? Lakini kabla hapo Bwana ananiambia hivi, anataka kuongea na wewe kwa sababu amekumbuka wema. Unanisikiliza? Mungu amekumbuka nini? Wema.
Ndio wema.
Wema. Wakati wa nyuma ulimtumikia Mungu kwa wema.
Ndio mchungaji.
Ulimpenda sana Mungu.
Ndio.
Ulikuwa mnyenyekevu.
Kweli.
Si msaliti. Watu wengi wanasaliti. Wewe huna roho ya usaliti. Wewe ni mtu mkimya.
Amen.
Na Mungu akasema nitakumbuka hilo, na hilo utakalomwambia akikubali mimi nitamtakasa. Sasa namba moja.
Amen.
Namba moja. Bwana ananiambia unaposikiliza neno la Mungu ufahamu wako huelewi kama zamani.
Ni kweli mchungaji.
Hauelewi kama zamani.
Ni kweli.
Umewahi kujiuliza kwa nini?
Hapana.
Hapana. Sikiliza. Bwana ananiambia kuna mwanamke mmoja kahaba alikupatia chakula. Na tangu siku ile alipokupa ile chakula ukala, matatizo yakaanzia pale.
Amen. Kweli. Kweli mchungaji.
Na kwa sababu hiyo, kwa nia nzuri ukafikiri, basi mtoto wa watu kam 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 kam. Ni sawa si sawa? Ile kiu ya kumtafuta Mungu haipo. Ile furaha haipo.
Kweli.
Unanielewa? Bwana anaambia atakukumbuka tu kwa sababu ulitekwa na huyo kahaba.
Ndio mchungaji.
Na atakukumbuka kwa sababu ulimtumikia Mungu nyuma vizuri. Hilo tu. Na kwanza,
Amen.
uhusiano wako na mke wako si mzuri.
Kweli. Kweli mchungaji.
Rejesha uhusiano wako na mke wako. La pili, rejesha uhusiano wako na Mungu na wokovu.
Ndio mchungaji.
Unanielewa baba?
Ndio.
Na kutoka hapo Mungu ataanza kukufungua. Ataanza kukufungua, atakutenganisha na kila kitu, maana alikupenda na wewe ulimpenda Mungu.
Amen.
Alafu atafanya njia, kwa kuwa ni mwaka wa kutoka, atafanya njia kwako.
Amen.
Umenielewa baba? Baba asante. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Kama rababashaka. Huyu alikuwa anasemaje huyu? Sasa ukiinuka hapo nenda kwa amani. Nenda kwa amani maana najua nawahi kazi. Wewe ni nani?
Wewe ni nani? Wewe nani unaniwekea mipaka?
Sisogee.
Wewe ni nani? Jibu swali.
Sitaki.
Ninyi ni akina nani? Mmekuja kufanya nini? Kazi yenu ni nini? Nimeuliza maswali matatu mfululizo hasemi. Usemi? Nini? Na dakika 2 tu. Umekuja kufanya nini?
Niache.
Umekuja kufanya nini bwana?
Niache. Mfatafata hapa.
Tena unanifyonza. Unanifyonza.
Basi acha basi naweza, unaona unaniumiza.
Namuumiza wapi?
Kila mahali.
Wewe ni nani nayekuumiza? Wewe nani nayekuumiza?
Tumetokea huko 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 huko.
Wapi?
Jamani, nisamee tu.
Nikusameheje na uliniambia wewe?
Nisamee. Naogopa.
Naogopa nini?
Naogopa.
Nini?
Acha basi kuongea. Unaniumiza.
Nikiongea naumia.
Unaniumiza.
Kwa sababu leo wanaondoa kila kitu walichoiba gizani. Sikiliza. Mmekaa wapi?
Nimemkuta kila mahali.
Mmekaa kila mahali.
Hana mamlaka ya kufanya chochote.
Hana mamlaka ya kufanya chochote.
Namchukia yule dada aliyomleta.
Anamchukia. Nani amemleta huyu dada?
Namchukia.
Wewe ndio umemleta dada huyu? Anaitwa nani?
Mama Shani.
Anaitwa Mama Shani. Mama Shani njoo, njoo, njoo.
We, nani?
Njoo. Huyu ni nani?
We.
Kaa hapa. Njoo, huyu ni nani?
Jamani, hawa dada wana Mungu. Jamani, sijui. Wewe, acha tu. Sikwambie mimi.
Siachi niambie.
Acha tu nikwambie.
Kazi yako nini bwana? Ngoja, kazi yako nini?
Nilikuwa nimekaa kwenye nyumba moja. Sikujua kama ningepata hiyo hela hata kuhamia hapo. Oh, my.
Mighty God, Karibu ufikishe.
Jamani, hiyo hela nilivyoipata. Kumbe ninaenda kuungua.
Unaenda kuungua.
Kumbe anaenda kuniunguzia ise mtu wangu.
Aha.
Huyu mtu ameteseka.
Hela gani?
Ameteseka. Oh, oh.
Unaenda wapi?
Oh, oh. Oh, oh. Nimemtesa. Acha ni
Una haraka ya kwenda huko sasa?
No.
Njoo, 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 njoo sasa. Maelezo yanatosha. Njoo, umesema umekaa mwili wote. Kuja. Kwani
Nenda mwenyewe.
Kumbe hata wao nao wana moto huko. Ushangae na roho yako. Aondoke asiondoke? Kwanza anatucheleweshea time. Kuja.
Umejuaje?
Kuja. Sisi naelewa, mimi naelewa mbinu ya mapepo. Kuja, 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 kuja. Mwili wote una surrender. Inua mikono juu. Mikono juu. Mikono juu, magoti chini, mikono juu. Ishara ya kusarenda, kila goti litapigwa mbele ya nani? Na kuanzia hapo, na kuanzia hapo. Ninakuhesabia 3, umeshaondoka mwili wote. 1, 2, 3. Mwisho. Na hizo roho zisirudi. Amka mami, uko huru kweli kweli. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Nataka niseme kuna wale ambao ni wagonjwa, ni wagonjwa sugu, wana mateso, ni shida mbalimbali, wanapita kwenye shida za aina mbalimbali, hazijapata. Hata kama leo wamesikia hili neno, lakini Mungu anataka sasa akamilishe kitu fulani. Una magonjwa sugu, unapita kwenye mapito sugu, una matatizo sugu ya kifamilia, ya kindoa. Una tatizo la ndoa, la kifamilia, limekuwa kama sugu. Una mwili wako na matatizo, una shida, njoo hapa. Na wewe njoo hapa. Nimeeleweka kitu nimesema? Nimeeleweka? Kama rababa shaka. Baba asante. Baba asante. Kila aliye na shida sugu, leo ni mwisho. Leo iwe ni mwisho. Iwe ni matatizo ya kifamilia, leo iwe ni mwisho. Mahali popote ulikotoka, leo ni mwisho. Maadamu umekuja unamtaka Mungu, leo ni mwisho. Kama rabashaka basi. Kila mtu apate nafasi. Maana poomba saa nyingine nguvu ya Mungu inaposhuka, ama saa nyingine mapepo Unakuta watu wanagongana, hata kama sio wa kuanguka anaanguka kwa sababu unakuta anavamiwa. Kwa hiyo tukae kwa nafasi vizuri ili Mungu amhudumie kila mmoja kwa namna yake. Ni jioni ambayo utakaa usahau, kwa sababu haya ni maagizo ya Mungu. Jambo lolote ambalo umepita ni sugu, liwe la kifamilia, liwe la ndoa, liwe ni ugonjwa wa mwili sugu, ni pito lilopita, liwe la kutokuolewa muda mrefu, lolote sugu la kutokuoa muda mrefu, umekwama namna zozote za kazi. Unajua roho yako inajua Bwana, na unamwamini Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kama watu wapo ambao walikosea kwa makusudi Bwana, kwa kujua au kutokujua, wakajikuta wamepita mahali hayo, ninaomba rehema kwa ajili yao. Ninaomba warehemu Mungu, kwa sababu hawana njia nyingine, ndio maana wakakukimbilia wewe. Na kwa sababu hiyo Bwana, naomba upite kwa uwezo wa mkono wako, uwafungue watoto wako. Wafungue Bwana kwa nguvu ya utukufu wako. Wafungue Bwana kwa nguvu ya utukufu wako, Yesu wa Nazareti. Hata watendakazi ambao umewaandaa kwenye shamba lako, ikiwa wako ndani nao wamepita muda mrefu, wafungue Bwana. Achilia madhihirisho. Ikiwa macho ya rohoni Bwana yamefungwa muda mrefu, hata hawajui, wanaona giza, wanaenda tu kwa Ukristo wa mazoea, wafungue macho ya rohoni ili waendelee kuenjoy na kufurahia kile ambacho hakika watakuwa nakiona katika ulimwengu wao, vita vyao viwe vyepesi. Wafungue na macho ya rohoni Bwana. Hata waliokaa kwenye viti wanakuomba Bwana, fungua macho yao ya rohoni Mungu. Roho Mtakatifu, pita katikati ya watoto wako, pita Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Moja, mbili, tatu. Mwisho wako. Ondoka. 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 Kuja hapa. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. 1, 2, 3. Out. Mwisho. Usimrudie tena. Ondoka. Ondoka. Come out. Come out mauti. Moja, mbili, mwisho. Sirudi tena.
Wana wa Mungu. Shangilia Yesu mwana wa Mungu. Washangilie Mungu watakatifu. Watakatifu mshangilieni Yesu. Mpeni utukufu. Mpeni utukufu. Mpeni heshima. Sante Mesia. Pokea sifa na heshima na shukurani Mungu kwa matendo yako makuu. Sante ambayo yamefanyika kwa ajili tu ya utukufu wako. Ili julikane wewe umesema na mwanadamu na mwanadamu akaona matokeo. Wacha watoto wako wakayaone Bwana. Nenda nao, amani yako iwe nao nyingi kama mito ya maji ikatiririke Bwana, ambaye ni ishara ya kutembea nao. Sante kwa nafasi ambazo umezifungulia katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Sante kwa fursa, sante kwa baraka, sante maana si walaaniwa tena bali wabarikiwa. Sante maana Mungu si maskini tena bali ni matajiri. Uinuliwe Bwana kwa sababu umewafungulia hazina za gizani. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa utukufu. Sante, nenda pamoja na wao wanaposafiri Bwana, miguu yao isijikwae. Wanaposafiri na miguu, miguu yao isijikwae. Wanapoingia kwenye nyumba zao, ndoa zao zisijikwae. Wanapoingia kwenye familia zao, familia zao zisijikwae. Wewe ukusanyaye, endelea kukusanya Bwana, endelea kukusanya familia, endelea kukusanya baraka zao, endelea kukusanya watoto wao, endelea kukusanya uzao wao, endelea kukusanya Jehova. Pokea sifa na heshima na shukurani, maana ni wewe umetenda kwa utukufu wa jina lako. Amen. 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 Bwana anakupenda, nami kama mtumishi wako ninakupenda. Bwana Yesu aliyekufa msalabani anakupenda, nami kama mtumishi wake ninakupenda. Tunafika mwisho, lakini sio mwisho wa kuwa Bwana moja na Bwana. Ninaomba uende na amani hiyo, naomba uende na ushindi huo, naomba uende na baraka hizo. Asanteni na Mungu awabariki. Nendeni kwa amani ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nendeni kwa amani ya Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana wangu, wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Ni wewe ndiye mwanzo na tena ndiye